Wakati huo huo, chama cha UDA kimeandaa kongamano la kitaifa la wanawake wa chama hicho katika ukumbi wa Bomas lililoongozwa na naibu rais Rigathi Gachagua. Kongamano hilo linalenga kuimarisha uongozi wa jinsia ya kike na kuwapa wanawake motisha kuwania nafasi za uongozi. Naibu rais ametoa ahadi kwa wanawake kwamba serikali ya Kenya Kwanza itafanya kila juhudi kuhakikisha sheria ya thuluthi mbili ya uwakilishi wa jinsia imezingatiwa bungeni.
We especially recognize you today because the UDA win would not have been possible without your dedication. Women only want to be involved, engaged, and allowed around the table.
La kwamba yale yote ambayo tuliyapanga na rais na naibu wake wakati tukitafuta kuiunda serikali hii ambayo Mungu alituitikia, nataka niwahakikishie hawa watu wawili wameyatekeleza, na si kwa maneno. Mimi naweza kulithibitisha kama custodian wa zile 9 point agenda ambazo rais alisign na kina mama katika taifa letu la Kenya.
Take your rightful place in leadership and don't be cowed, don't be intimidated. It is the women who are driving our economic development, and therefore women must be empowered. Tutaendelea kuhusisha wamama katika uongozi. So let us build this party, na nyinyi pia tukitembea mashinani na president, msikubali kukaa huko mbali.